Amesema hayo mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A Mbaraka Saidi Hasuni mara baada ya zoezi la usafi wa mitaro Mwera Meli Sita wilaya ya Magharibi A Unguja. Amesema lengo la kufanya usafi huo ni kuhakikisha sehemu zenye mitaro ya maji machafu zinakuwa safi ili kuepusha madhara katika kipindi cha mvua kinachokuja.
Kwa kipindi hichi tunategemea kupata mvua nyingi. Sasa kama baraza tumekuwa tunafanya umuhimu kuhakikisha kwamba tunaisafisha mitaro yetu ili maeneo haya yaweze kuruhusu kupita maji na kuondosha na yale masuala ya mafuriko.
Mwambie akupishie logo.
Eneo hili la Mwera ambapo hapa Meli Sita tunajua kwamba ni eneo ambalo ni thakili katika masuala nzima ya maji. Pana mitaro ambayo imetayarishwa na serikali ambayo hiyo mitaro hiyo inahitaji kusafishwa na kukaguliwa kila mara ili kuhakikisha kwamba maji yaondoke. Sasa leo kwa kushirikiana na ofisi ya wilaya, ya mkuu wa wilaya, sheha wa shehia ya Mwera, vijana mbalimbali kutoka maeneo makundi mbalimbali, tumekuja hapa kuja kusafisha na naamini zoezi limeenda vizuri sana. Tuwashukuru sote kwa niaba ya ofisi ya Baraza la Manispaa Magharibi A, tunawashukuru wote ambao tulioshirikiana nao
Aidha, amewataka wafanyabiashara wanaofanya biashara pembezoni mwa mitaro kuhakikisha mitaro inakuwa safi na kuruhusu maji yapite.
ili kukamilisha zoezi hili letu la usafishaji wa mji wetu.
Kuhusu nyumba ile usafi
Naomba natoe wito kwa wenye maduka pamoja na wanaofanya shughuli zao pembezoni mwa barabara kuhakikisha mitaro hii inakuwa safi na maeneo yetu yanakuwa safi ili kuruhusu maji yapite na watu waondokane na mafuriko yetu.
Naye katibu tawala wilaya ya Magharibi A Juma Abdallah Hamadi amelitaka Baraza la Manispaa kuwachukulia hatua stahiki kwa wale wote wanaokwenda kinyume na utaratibu uliowekwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunamwagiza manispaa aweze kuwachukulia hatua wale wote ambao wanakwenda kinyume. Na sisi kama serikali hatukubali mtu yoyote aweze kutusababishia tatizo la uchafu au uharibifu wa mazingira, kwa sababu majanga yanapokuja tunaitia hasara jamii, lakini pia serikali. Haitopendeza kuja kutokezea labda kukatokea maradhi ya mlipuko kwa sababu ya kufanya usafi ambao ni jambo tunaliweza ndani ya mikono yetu.
Kwa upande wake, mjumbe wa sheha wa shehia Mwera Meli Sita Ernest Emel amesema watahakikisha wanaongeza juhudi kuongeza watu wa kufanya usafi ili kuimarisha usafi wa mazingira katika shehia yao.
Tunao, lakini si wengi, ila kutokana na hali halisi inabidi tuongeze juhudi ili tuwe nao wengi wa kutosha, ili mitaro iwe safi yote katika sheria nzima. Tuna mitaro mikubwa mitatu katika sheria yetu inayopeleka maji kwenye daraja la Mwera na kwenye ziwa la kule Mkaro. Mitaro mikubwa sana hiyo, tuhakikisha iko safi kwa ajili ya kupitisha maji.
Nao wananchi walioshiriki katika usafi huo wamesema.
Saidi Hamadi, nahamasisha vijana wenzangu, usafi ni afya, usafi ni muhimu, sio lazima nyumbani, ni popote pale unapoona uchafu basi lazima ufanye usafi, baina ya nyumbani kwako mpaka yani unapopita wewe, sio kwamba tena ndo huku huku kitolea ni nini tu usafi, yani sehemu yoyote, sio lazima tena ndo kama ndo tunafanya wapi tena usipite kama hospitalini, hospitali usafi, mahoteli tufanye usafi vijana wenzangu, masheli, yani popote usafi vijana wenzangu, jitahidi kufanya usafi, usafi ni afya.
Ili kusafisha mazingira ili kuepusha maradhi ya ovyo ovyo.